Zangu Ikulu huwa hawatoi ndizi kwenye ubwabwa, mimi nafahamu. Kwa hiyo naondoka na ndizi yangu, nitakwenda pale Ikulu na nina pilipili zangu nitakwenda nazo, nitaziweka mfukoni. Dua zenu wasinizuie na ndizi yangu. Ndizi muhimu, sisi mashomvi kula ubwabwa wa Ikulu bila ndizi nitakuwa sitendei haki ya Afrika. Ndizi oye! Ndugu zangu, Ikulu huwa hawatoi ndizi kwenye ubwabwa, mimi nafahamu. Kwa hiyo naondoka na ndizi yangu, nitakwenda pale Ikulu na nina pilipili zangu nitakwenda nazo, nitaziweka mfukoni. Dua zenu wasinizuie na ndizi yangu. Ndizi muhimu, sisi mashomvi kula ubwabwa wa Ikulu bila ndizi nitakuwa sitendei haki ya Afrika. Ndizi oye!
Hii ni video ya Haji Sunday Manara akiwa na ombi kwa walinzi wa Ikulu. Hii ni mara baada ya timu ya Yanga kualikwa Ikulu jijini Dar es Salaam kupata chakula cha jioni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa Haji Sunday Manara anaomba aweze kuingia na ndizi pamoja na pilipili kwenye chakula cha jioni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Haji Sunday Manara yeye anasema kwa jinsi anavyofahamu utaratibu wa Ikulu kwenye chakula hakuna pilipili kama kule Uswahilini pamoja na ndizi, kwa hiyo anaomba aingie navo. Kwa nini Yanga wamepewa nafasi ya kwenda Ikulu? Hii ni mara baada ya timu hiyo kuwa washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa 2022 2023 huku bingwa akiwa USM Alger.